Naam, kutoka katika mkoa wa Iringa, moja kati ya stori ambayo inakusogezea mpenzi mtazamaji wa Busokelo TV ni stori ya kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Manyoka kutoka katika wilaya ya Mufindi, mkoa wa Iringa, pale Mafinga ndipo anapopatikana kijana huyu ambaye amejizoelea umaarufu kwenye jamii mbalimbali, hususan kwenye maonyesho na maeneo mengine, akitumia kipaji chake cha kula misumari, lakini pia kilala chini ya misumari yenye ncha kali, kutafuna makopo ya soda, chupa za soda, vizibo vya soda, lakini na michezo mingi ambayo kijana huyu amekuwa akionyesha. Leo Busokelo Online TV imepata nafasi ya kupiga naye stori na kufahamu kwamba nini kilipelekea mpaka kijana huyu akaanza tabia hizi za kula misumari na kufanya mambo mengine, lakini jamii pia inamtizama vipi, hususan kwa wazazi wake anakotokea. Mimi naitwa Dennis Nyali, karibu ni kuunganishe naye.
Mwenye chupa, mwenye kisoda, mwenye kisoda hiyo.
Oya kisoda. Nimeweza kuishuhudia katika eneo hili siku ya leo. Nataka nizungumze naye mawili matatu, niweze kufahamu majina yake, lakini pia nifahamu kile ambacho anakifanya, ameanzia wapi, imekuwaje kwaje, mambo vipi?
Fresh fresh.
Upande wa majina,
Naitwa Naibu Manyoka, ni kijana wa Mafinga mjini, kijana anayotangazwa na Iboni, ambao ninakula chupa, misumari, makopo ya dragoni, funguo, namna hiyo.
hebu tuambie, lini ulianza hasa?
Nimeanza nikiwa niko darasa la saba.
Darasa la saba.
Darasa la saba. Nilikuwa na talent ya kuchimba visima, ni mtaalamu wa kuchimba visima. Nilipoona visima sana kila mmoja anafanya hiyo kazi nikaachana nayo. Nilipoachana nayo nikawa fundi gereji. Nimekaa mwezi mmoja nikafungua gereji yangu. Nikaona pikipiki nitakufa, naendesha sana pikipiki lafu nikaachana nazo. Nikaingia kwenye sanaa mazima.
Kwa hiyo ndio ukaingia kwenye sanaa. Na yani uligunduaje kwamba unaweza ukala hivyo vitu, ukala kizibo, ukala na vingine?
Kwenye sanaa
Uligunduaje ni kwamba unaweza kufanya kitu kama
ni talent, yani ni talent ya mtu. Mungu anapokupa kipaji unakitumia. Pale unapopata fursa tu unakitumia, kwa sababu mimi nimezaliwa na kipaji.
hiyo? Okay, kwa mara ya kwanza kabisa ulianza kula kitu gani? Hebu tuambie, tufahamishe.
Nilianza kula sana pesa.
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 Pesa aina gani? Hizi coin
Yaani nakula noti, nakula sarafu. Mimi hata kama na 50,000 au laki mimi nazipiga tu kidogo.
unazikula. Na baada ya kula nini kinatokea?
Sasa hiyo ni siri,
Yaani kwamba wewe ikitokea labda pengine kwenye ule mfumo mwingine kwamba zikatoka zile fedha au inakuwaje?
haiwezi mimi najua jinsi gani zinatoka, kwa sababu hiyo ni issue ambayo kuongea mimi na wewe ni issue nyeti. Kwa sababu unapoongea hivi online watoto wanaweza wakaiga wakafa.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni issue nyeti.
Okay. Okay. Umesema unakula chupa na hivyo vingine vyote. Labda pengine sasa, yani ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini uko katika hali hiyo?
Kipindi niko nane nane nilienda kumuuliza dokta, nikasema dokta, mimi na talent ya kula chupa ya misumari.